Pamoja na shilingi milioni 57,800 kutoka katika mfuko wa jimbo. Kwa hiyo jumla ya fedha ilikuwa shilingi milioni 579, lakini kati ya hizo 522 ndio zimepelekwa moja kwa moja katika mashule yetu. Kwa katika shule ambazo zimefaidika, moja wapo ni hii hapa ya Kimange Sekondari, wapata milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili.
Kimange.
Lakini pia tunaendelea pia kugawa, kutengeneza, kugawa madawati, viti na meza katika hizo shule, lakini katika hizi milioni 40 maana yake pia wataandaa viti na meza kwa utaratibu wetu vya kutosheleza wanafunzi.
Ndio.
Spidi yao kidogo mimi sikuipenda ukilinganisha na shule tuliotoka. Karo wako mbali saizi, wako mwishoni, wanapaua, yes, wanapaua Kikaro. Sasa nyinyi mpo nyuma kidogo. Sielewi kwa nini mpo nyuma, lakini tunachowaeleza ni kwamba tunataka muhakikishe itakapofika tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa pili, majengo hayo yamekamilika tayari kwa kupokea wanafunzi.
Ndio. Sawa.
Hilo ndio agizo letu, lakini pia utatupa maelezo ya kutosha ya kwa nini mpo nyuma ukilinganisha na toka mpate hizo fedha za kufanyia kazi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Naomba mwalimu, na mahitaji ya maelezo hayo nitahitaji ofisini, ofisi ya mkurugenzi siku ya Ijumaa.
Ndio.
Leta hayo maelekezo, ili utoe maelezo ya kwa nini mpo nyuma kulikoni wenzako wakati wote mmepokea fedha mapema.
Sawa.
Au anaweza akatoa maelezo ya kwa nini yuko nyuma.
Mimi naitwa Mwalimu Wema Ibrahimu Mbwana, ni mkuu wa shule ya Kimange Sekondari. Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao tunatarajia kuwapokea mwaka 2019 wako 221. Ila mpaka sasa hivi wanafunzi walioripoti ni wanafunzi 210. Kwa wanafunzi 11 hawakuripoti mpaka muda huu, bado tunasubiri wanakuja. Kwa sasa hivi wanatumia darasa lile ambao ni vyumba vya maabara kule, wako kule wanatumia, vinatosheleza. Kwa hiyo tulichelewa kufikia hatua hii ya ujenzi kutokana na changamoto ya maji. Ndio changamoto kubwa ilikuwa inaturudisha nyuma. Maji yalikuwa yana shida huku watu wanamwaga zege nani jamvi huku. Ilikuwa inasumbua, kwa hiyo tulipoteza muda mwingi sana pale kwenye kutafuta maji. Kwa maji tulikuwa tunaagiza kutoka Wami, boza alikuwa linapeleka Miono Hai kule na Kikaro, kwa huko akawa ametuchelewesha sana. Kwa pale tulivuta muda mwingi sana kupata maji, ndio tulichelewa pale. Hao tumewachia watendaji wa kata ndio wanashughulika nao. Mpaka sasa hivi hatujapokea taarifa zozote, ila wanaendelea kuripoti taratibu taratibu, wanafika shuleni. Wale ambao wanafuatilia wanakuja mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwisho wa mwezi wa nani watakuwa wamefika wote. Tunaagiza kutoka Wami, wanatuletea na boza. Sasa wakati mwingine inapokuwa shida sana, lile boza linakuwa lina supply sehemu mbalimbali. Linapeleka mashule ya kule Kikaro na Miono Hai, kwa huku unakuta tunachelewa kupata maji kwa wakati. Lakini sasa hivi tumeongea na serikali ya kijiji, wametusaidia, wamepata boza lingine kutoka Mbwewe, ndio limetusaidia kuleta maji, ndio kazi ikawa inaendelea. Hapa cha kwanza ni miundombinu yenyewe ilivyo. Kuna lambo ambalo liko ni mbali kidogo kama kilomita 5 hivi kutoka hapa. Kwa hiyo bado mchakato wa kuchimba kisima hujakamilika kwa kweli, na kutokana na hali halisi ya wenyeji wanaozunguka eneo hili, mpaka tutafute labda wafadhili ambao watatusaidia, ila kwa wanakijiji wa hapa wengi wao ni hali duni. Tupate wafadhili ambao watatusaidia kujenga hili.